Mfahamu Edward Ngoyai Lowassa, shujaa wa vita ya Kagera aliyekubali kubeba msalaba ili kumkomboa Jakaya Mrisho Kikwete. Edward Ngoyai Lowassa amezaliwa mnamo Agosti 26 mwaka 53 na kukulia huko kijijini kwao Ngarashi, Monduli, Arusha, akiwa ni mtoto mkubwa wa familia ya mzee Ngoyai Lowassa. Yeye alikuwa ni mtoto wa kwanza, lakini alisoma shule ya msingi Monduli mwaka 1967 mpaka 71, shule ya sekondari Arusha kwa kidato cha kwanza hadi cha nne alisoma hapo 67 mpaka 71. Pia ana shahada ya elimu na sanaa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aliyohitimu mwaka 77 na shahada ya uzamivu katika maeneo katika Chuo Kikuu cha Bath nchini Uingereza aliyohitimu mwaka 84 kwa udhamini wa British. Kikazi, Lowassa alikulia na kufanya kazi ndani ya CCM na serikali yake. Mara tu baada ya kumaliza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, aliajiriwa CCM kama katibu msaidizi na baadaye katibu wa wilaya. Alipata kuwa msaidizi wa Mzee Rashidi Mfaume Kawawa, Daudi Mwakawango na Horace Kalimba. Pia alifanya kazi jeshini sambamba na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na Abdulrahman Kinana, na akaondoka jeshini akiwa na cheo cha Ruten. Jambo moja ambalo watu wengi hatukulijua kabla na kwamba Lowassa ni miongoni mwa wanasiasa wanajeshi waliopigana vita nchini Uganda mwaka 78 mpaka 79. Aliingia katika siasa za serikali mwaka 85 alipoteuliwa kuwa mbunge kupitia mmoja wa vijana UVCCM sambamba na Anna Makinda na Jenerali Ulimwengu. Akiwa bado mbunge mwaka 89 aliteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha mikutano ya kimataifa cha Arusha AICC, ambako alidumu hadi mwaka 1990 alipochaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Monduli. Mwaka 1997 aliteuliwa na Rais Benjamin Mkapa kuwa waziri katika ofisi ya makamu wa rais akishughulikia mazingira na umasikini. Mwaka 2000 hadi 2005 alikuwa waziri wa maji, maendeleo na mifugo mpaka pale alipoteuliwa na Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu, na kuwa waziri mkuu. Ilikuwa ni Disemba 30, 2005, nafasi aliyodumu nayo hadi Februari 7 mwaka 2008 alipojiuzulu kwa kashfa ya Richmond. Lakini mwaka 2015 aliomba ridhaa ya kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, lakini jina lake lilikatwa mapema, hali iliyozua taharuki na kuamua kuhamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambako alipewa ridhaa ya kugombea urais na kupata kura asilimia 38, na ndoto yake ya kuwa rais kutotimia, kwani asingeweza kugombea mihula mingine kutokana na umri kumtupa mkono. Mimi naitwa KBD Msafi almaarufu kama KBD Mastori. Kunipata mimi njoo Instagram andika KBD Msafi utanipata. Cha msingi usisahau kusubscribe, like, comment. Nini unajifunza kutokana na stori zangu? Asante na Mungu akubariki.
KBD vunja bei. Sasa tumevunja bei kweli kweli. Kwa msimu huu wa sikukuu tunakuletea punguzo la asilimia 25 kwa bei ya rejareja ya vitenge, na kwa bei ya jumla tunakuletea punguzo la asilimia 30 kabisa. Vitenge vyetu ni kutoka Kongo na Burundi. Sasa tunasambaza vitenge vyetu Singida, Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Wahi mapema, maana ofa hii ni ya msimu huu wa sikukuu pekee. Kwa mawasiliano zaidi tupigie nambari 0683779999 au 0763488266. Nyote mnakaribishwa.
Kwa mastori mbalimbali yanayotrendi mtaani kwenye mitandao mbalimbali, KBD Msafi TZ nambari moja kabisa kwa ajili yako. Kuna habari mbalimbali kutoka hapa KBD Msafi TZ za mastaa mbalimbali wanaofanya vizuri, ni nani kufanya nini na wakati gani. Kitu cha msingi subscribe, endelea kuishi na sisi kama vipi ama nini.